Yes. Warigani mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya Story Kitaa, mimi naitwa Uncle Five ni kidunda dunda kutokea hapa visiwani Zanzibar. Moja kwa moja leo tunaanza kuangazia yale yote yanahusiana na habari ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na yote kubwa kuliko ni kuhusiana na mabinti ambao video zao zinavuja kwa kasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutokea shule ambayo inahusishwa kuwa ni Baobab School. Sasa kutokana na taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, channel yetu hii ya Story Kitaa tumeweza kukusanya mambo kadha wa kadha kuhusiana na story hiyo ambayo inazidi kuibuka kwa wimbi kubwa, na tukitafuta ukweli wa taarifa ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hapa tukuletea update zote kuhusiana na yale yote ambayo yanaendelea. Na kabisa usisahau kusubscribe kama ulivyokwisha kuona video kupitia YouTube channel yetu hii ya Story Kitaa. Naam, sasa inasemekana kwamba wanafunzi kadhaa ambao wanasoma shule ya Baobab School wamezidi kuingia kwenye chatting mbalimbali kama vile mtandao X, mitandao Facebook, Instagram, bila kusahau TikTok, ambako huko kote mijadala mikubwa ni kuhusiana na picha za mjongeo, yani video ambazo zinatapakaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikihusisha moja kwa moja kuweza kufanya vitendo visivyokuwa na maadili. Kupitia vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vimejaribu kuripoti taarifa hii, kumekuwa na taarifa nusunusu kuhusiana na ukweli wa halali, lakini jana tuliweza kushuhudia voice note ikiweza kutambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na voice note ilikuwa ikieleza vizuri tu kwamba chanzo cha tukio hilo la wanafunzi hao kuweza video zao kuweza kutapakaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni nini. Naam, binti mmoja ambaye hakuweza kufahamika jina, voice note yake ambayo ilikuwa ikitembea aliweza kusikika akiongea na akisimulia kama ifuatavyo, mimi na nukuu. Aliweza kueleza kwamba mvulana mmoja katika shule hizo za Baobab ambaye alikuwa kimahusiano na msichana mmoja kupitia shule hizo hizo za Baobab ambao walikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, walijikuta wakianza kuachana kwenye mahusiano yao yaliyodumu mara baada ya mvulana huyo kuweza kumpata msichana mwingine kupitia shule moja maarufu katika jiji la Dar es Salaam ikijulikana kama vile Feza Girls. Sasa baada ya hayo kuweza kutokea, basi yule msichana kutoka shule ile ya Baobab Girls aliweza kuumia, na ndipo alipotafuta video ambazo alizokuwa akishiriki moja kwa moja na mvulana huyo kuweza kwenda kumuonyesha mwanamke wa ile shule nyingine, shule B ya Feza, ambapo yule binti baada ya kuweza kuona naye aliweza kumrudishia mpenzi wake ambaye ni mwanaume ambaye alikuwa akitoka kimapenzi na huyo msichana ambaye anatoka shule ya Baobab Girls. Sasa baada ya kuweza kutapakaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, basi yule mwanaume aliamua kuweza kuachia na video zote za wanafunzi ambao wanasoma shule hiyo ya Baobab Girls ambazo walikuwa wakifanya vitendo hivyo ndani ya shule na video nyingine wakizifanya maeneo yale ya nje na shule, yani maeneo kama vile ya nyumbani, ambapo video hizo zikionyesha kwamba wakiingiliana wanawake kwa wanawake kimwili, ni video za kushangaza. Pamoja na video hizo pia zimeweza kuonyeshana video za huyo mvulana ambaye anadhaniwa kuweza kuwaunganisha wanawake hao wote wawili. Vyombo vingi vya habari vimeweza kutoa taarifa hiyo kuhusiana na kitendo ambacho kimeweza kutokea, huku taarifa kubwa ni kutoka kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo ya Baobab akiweza kukanusha vikali taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, akisema kwamba sio za ukweli na hazina ukweli wowote. Mara baada ya taarifa hizo kuzidi kutapakaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, basi sisi kama 5 Yetu News tuliweza kutafuta habari za kina baada ya taarifa hiyo kuweza kutoka siku ya jana kutoka kwa mmiliki wa shule, yani mkuu wa shule, ambapo aliweza kusema kwamba taarifa hizo zote ni za uongo na hazina ukweli wowote. Lakini baada ya video ile kuweza kuvuja, basi tusubiri mamlaka zaidi ambazo zitaweza kutoa tamko kuhusiana na mambo ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Binti Kigoma ameweza kuposti na kushare pamoja na media mbalimbali, lakini ukweli kwamba video hizo huwezi kuzipata kutokana na masuala mbalimbali ya kiusalama kupitia mitandao hiyo ambayo iko worldwide, mfano YouTube pamoja na mtandao X, huwezi kupata video kama hizo. Sasa basi tusubiri tuone matamko mbalimbali ya kiserikali yatakavyoweza kutoka, maana matukio kama haya tuliweza kushuhudia watu mbalimbali wakiweza kuchukuliwa hatua kali, kama yule binti wa Yombo Dovya ambao walioshiriki tendo kama lile waliweza kuingia kwenye mikono ya dola na kuweza Kufikishwa mahakamani na adhabu kali iliweza kutoka juu yao. Sio kwa mara ya kwanza kwa mambo kama haya kuweza kutokea. Serikali imekuwa ikitoa msimamo wake baada ya matukio kama haya kuweza kutokea. Tusubiri Wizara ya Elimu itazungumza vipi na baada ya shule kuweza kufunguliwa mambo yatakuwa vipi. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na kwamba baada ya haya yote kuweza kutokea, hizi sitofahamu ambazo zimeweza kuibuka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, inaelezwa kwamba sasa viongozi wa shule hiyo baada ya kuweza kukanusha, basi tumeweza kupata taarifa kwamba baadhi ya wanafunzi wako chuo sasa hivi, wengi wakiwa wako chuo na baadhi ya wanafunzi wengine wakiwa wanaendelea na masomo. Basi tutapata kujua ukweli wa hizi taarifa baada ya kuweza kupata kutoka kwenye vyanzo vingine vya habari. Hii ni Story Kitaa, don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya Story Kitaa. Tuna taarifa mbalimbali pamoja na update mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye tena mpaka wakati mwingine, bye.